Katika siku yangu muhimu ya kuzaliwa. So naamini tuko pamoja because we've been together kwa kipindi kirefu sana, tumepitia vitu vingi vizuri na vibaya. Najua upande wako mbaya, najua upande wako mzuri, but nimechagua pande zote mbili. Nakupenda sana na natamani dunia nzima ijue. So naamini leo itakuwa siku nzuri tu kupropose. Sina mengi ya kusema. I love you.
Of course tunafahamu kwamba mahusiano ya Billnass pamoja na Nandy ni moja kati ya mahusiano ambayo yalikuwa yanazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Mambo mengi sana wameweza kuyapitia wawili hawa, vitu vingi vitimbwi wameweza kuvipitia na vikwazo vingi sana wameweza kuviruka, na kiukweli wameweza kufanyiwa interviews nyingi na wamekuwa wakikataa kabisa kama wapo kwenye mahusiano, na mara nyingi walikuwa wanasema kwamba ni kaka na dada. Kama unakumbuka way back waliwekwa na skendo ya video fulani hivi ambayo ilikuwa ni chafu, ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja akatoa comments nyingi, lakini Nandy na Billnass waliweza kutoka nje na kuomba msamaha kwa wananchi wote, ingawa kulikuwa kuna mambo ya sintofahamu ni nani ambaye ameweza kuzirusha hizo video. Nikukumbushe tu kwamba ni mwaka umeweza kupita toka Ruge Mutahaba atutoke, na kulikuwa kuna tetesi za kwamba Nandy angeolewa na Ruge na mambo mengi aliweza kuzungumza, lakini pia Nandy aliweza kukubali kwamba alikuwa amekaribia kufunga ndoa na Ruge Mutahaba, rest in peace, au sio? Lakini sasa kupitia show ambayo inaruka, show ya TVE inaenda kwa jina la Homa TVE, ni moja kati ya show ambayo kwa mara ya kwanza kabisa tulimuona Harmonize akifanya performance pale, lakini kwa mara nyingine tena tunamuona Nandy pamoja na Billnass wakionekana kwenye show hiyo. Lakini cha ajabu ni nini? Cha ajabu ni kwamba Billnass na Nandy bwana wameweza kufanya moja kati ya tukio amazing kabisa ambalo limeweza kuwashangaza watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja amekuwa haamini hiki ambacho kimeweza kutokea. Lakini kwa maneno ya Billnass ambayo ameweza kuyatamka, nataka nikunukulie hapa na wewe pia uweze kuamini kile ambacho kimeweza kutokea. Imekuwa ni historia kabisa na imekuwa ni Ijumaa fulani hivi ambayo imekuwa kubwa sana kwa wanamuziki hawa wawili ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye karia yao ya muziki. Billnass ameweza kusema kwamba we have together kwa kipindi kirefu sana, tumepitia vitu vizuri na vibaya. Najua upande wako mbaya, najua upande wako mzuri, but nimechagua pande zote mbili na kupenda sana. Baada ya hapo alimvalisha pete official Nandy, yani Nandela, kuweka wazi kwamba atamoa mwanadada Nandy. Kiukweli kumekuwa kuna furaha nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii na mambo mengi sana yameendelea kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Of course comments zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hiki ambacho ameamua kukifanya Billnass, mshikaji fulani hivi ambao watu wengi wanakuwa wakimuona kama muhuni na vitu kama hivyo kutokana na lifestyle yake ambayo amekuwa akiishi, lakini kwa hile ambalo ameweza kulifanya kwa Nandy limeweza kukonga nyoyo kwa watu wengi sana. Najua kabisa wazazi wake Nandy watakuwa wamefurahi sana, na kitu kikubwa ambacho tunaweza tukakizungumza hapa ni kuhusiana na ile ficha ficha ambayo walikuwa wanaificha baina ya Billnass pamoja na Nandy. Ni moja kati ya kitu ambacho huenda kimeyafanya mahusiano yao sasa ya uchumba yadumu kwa kipindi kirefu zaidi, kwa sababu walikuwa wanakataa kabisa na hiyo imewalinda sana. Kikubwa ni kwamba Billnass pamoja na Nandy official kabisa ni wachumba, na huenda karibuni tutasikia na tutaona ndoa yao ya pamoja kabisa. Moja kati ya kitu ambacho inabidi tu washerekee, na ni wasanii wakubwa wanafanya vizuri, Nandy anafanya vizuri, lakini pia Billnass anafanya vizuri sana. Ni kapo ambayo inaweza ikawa kapo kubwa sana nchini Tanzania, tukitoa kapo ambayo ni ya Narili, au sio, na Vikenzo, watu ambao wamedumu sana kwenye mahusiano, watu ambao hawajawahi kusikika kwa skendo yoyote ile. Lakini kwa Billnass pamoja na Nandy, hii hapa ni another couple ambayo itakuwa kali sana. Kikubwa ni wewe kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kuendelea kupata udambu udambu ya update zote ambazo zitakuwa zinaendelea baina ya Billnass pamoja na Nandy. Tutakusogezea hapa. Harusi ni lini bado hatujafahamu, lakini kikubwa ni kubaki na sisi.